Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania almaarufu kwa jina la Harmonize ameachia wimbo wake mwingine mpya ambao unaenda kwa jina la Hujanikomoa. Ni wimbo ambao amewimba kwenye mahadhi fulani hivi fulani ya Kisingeri, na karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kusikiliza kila ambacho amekiimba, basi anaweza akagundua kwamba Harmonize ameamua kuja kitofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi tulikuwa tumemzoea. Before Harmonize hajaachia huu wimbo, ameachia video mbili ambazo zote hazijatembea vizuri, na ikafikia hatua watu wakasema kwamba Harmonize amefulia, Harmonize anapoteza, Harmonize amepaniki, Harmonize hana cha kufanya. Lakini all in all ni kwamba wote wanaliongelea jina la Harmonize, na ni moja kati ya vitu ambavyo personally naweza nikasema kwamba Harmonize vinaweza vikamweka sehemu pia. Unajua pia hata kufikia hatua ya kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya njia nzuri ya kumfanya mtu aweze kufikia level ambayo huenda ikawa ni level ambayo amekuwa akitamani kuifikia kwa kipindi kirefu kidogo. So Harmonize ameweza kuachia wimbo wake huo mpya ambao unaenda kwa jina la Hujanikomoa, na ni wimbo ambao una lisali moja tu kwenye mtandao ule wa YouTube, na ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ile YouTube. Ni moja kati ya vitu ambavyo has_billion kwa mara ya kwanza naviona, nikasema ni lazima wana HB Media wote waweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, lakini pia kwa nini Harmonize ameamua kufanya hiki ambacho amekifanya, na kuna jambo gani lingine kubwa zaidi ambalo inabidi niwafahamishe ili muweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo maybe Harmonize ameamua kuja kitofauti kabisa. Sasa mimi naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye wimbo ambao Harmonize ameuachia, wimbo wenye mahadhi ya Singeli. Tukatazame ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amebadilika, lakini pia mapokezi ya watu na namna ambavyo watu wanajaribu kuzungumzia huu wimbo kuanzia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na sehemu zingine, lakini pia namna ambavyo watu wamejaribu kucomment kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube kuhusiana na kile ambacho yeye ameamua kukiachia. So naomba nikupeleke tu straight mpaka kwenye akaunti mama zaidi ile ya Harmonize. Cha kwanza kabisa ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba Harmonize kwenye huu wimbo amepata like zipatazo 3900 na amepata dislike zipatazo 397. Lakini pia kwa sasa hivi ninavyoongea, mara baada ya kurefresh, wimbo umetazamwa na watu wapatao 34,904 na umepata comment zipatazo 1427. Na miongoni mwa comment ambazo zimekuja kwenye akaunti yake mama zaidi hii ni comment kutoka kwa Rashidi Muhibu, anakuambia tunasikiliza huku tunasoma comment na kisha tuna like na maisha yanaendelea. Beckham Kingdom anakuambia oya wana Konde Gang, naombeni like zenu, hata kama sio mwana Konde Gang, we like tu hapa, hata usipo like hujanikomoa. Kisha akawa amepata like zipatazo 101. Rungu anakuambia Konde Boy for everybody, you are the best. Like whom umemwelewa Harmonize. Anakuambia ndo zangu hizo, kama unakubali na Harmonize basi angusha likes hapa. Yani umepita sana my top world artist time, Konde Jeshi mbunge, nasema chafua baba mwenye nyumba hujanikomoa. E bwana, naona madongo yanaanza kutupwa, lakini watu wengi sana wameweza kupenda kile ambacho Harmonize ameweza kutengeneza kwenye huu wimbo, na nikijaribu kuangalia karibia kila mmoja ambaye ameweza kulike huu basi amependezwa na kile ambacho kimetengenezwa. Kwa mfano Boss Lady anakuambia hey, mimi napata nikiwa Qatari plus 294, I mean plus 274. Na Purity Ndunge anakuja anamwambia we are together dear, Charity Atama anakuambia niko nawakilisha hapa pia Qatar. Lakini Umi Bebe anakuambia niko hapa pia nasikiliza na free wifi ya Mwarabu. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameupokea huu wimbo, na nitaendelea kukupenda daima kwa kila ambacho wewe unakifanya. Lakini pia kuna mtu anafahamika kama Innocent Ezekia, yeye anakuambia mwambie dada enu hajanikomoa kijeda fulani hivi, then akaweka hashtag ya jeshi. Kuna mtu ambaye anaitwa Agi anakuambia Konde Boy for everybody, singeli hiyo. Aya, siombi like nami naomba mfanye kitu ambacho ni kizuri zaidi. Watu wanajaribu kuzungumza mambo mengi sana. Kuna wengine ambao wamekuja hapa wamemponda sana Harmonize. Kwa mfano Asali Mbwengo anakuambia hahaha, huu ni mchiriku na hamna lolote ambalo umelifanya wewe. Boniface Fimbo anakuambia huu ni mchiriku, hakuna ulichokitengeneza. Msakani yeye amekuja akasifia akamwambia woyo jigoma hilo. Lakini pia Lydia Blessing anakuambia team notification Konde Gang for life, nipe likes za jeshi. Hapa kila mmoja inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekubali. Kwa mfano official Youngstar Beneficial anakuambia Diamond hujanikomoa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wa Harmonize na anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Harmonize maybe ametuma ujumbe kwa bosi wake wa zamani. Eriki Asifiwe anakuambia jeshi, kama unasikiliza jeshi kwenye muda kama huu basi like kwa ajili ya jeshi, tujuane kama sisi na jeshi hakuna kutoka, yani sisi tuko kama wote. Anakuambia awote, mwambie hujanikomoa. Konde Music Worldwide wa Makonde tunaimba singeli sasa. Du, Harmonize you real make my days from Zambia. Huyu ni mtu ambaye anafahamika kama Diamond Chongo na ameweza kusema Harmonize you real make my day from Zambia. Watu wamekuja hapa wakashusha comment ambazo sielewi hapa. Kuna huyu ambaye ameandika Kifaransa ambacho hapa siwezi kusoma lolote lile. Lakini pia kuna mtu mwingine anakuambia na waambie raundi hii tunafanya zote hadi singeli. Oho, hii hapa sauti ya Captain Konde Boy Jeshi. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wana comment kwa kila ambacho Harmonize amekifanya. Inanibidi tu nikusomee comment kwa wale ambao wanajua sio rahisi kupitia kila comment, lakini anakuambia hii kaka una hiti sana tena hongera. Yani hii itakuwa ni hit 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 na hongera sana sana. Tuma Shayo anakuambia oyo Konde Boy Jeshi, kama unamwelewaga basi gonga like ya nguvu, mtu atakufa hapa, yani litakufa jitu. Konde Boy is a new one. E bwana, naona kuna watu wanamtukana pia Harmonize hapa. Kuna mtu ametupa tusi akamwambia wey, akatukana akamwambia unajua mpaka unakela, yani Captain Konde Boy. Naona Harmonize anapatiwa majina mengi, kila mmoja anamuita kila anachojisikia, lakini haya yote ni dalili za kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wame appreciate mziki mzuri ule wa Harmonize. Na has_billion, nikipata airtime ni lazima nitawasogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una tune in kupitia HB TV, una tune in kupitia HB Media kwa ajili ya kujipatia updates zote ambazo zitaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na ninavyokuaga natamani nisikie wewe unasemaje. Nadhani umesikiliza wimbo huu wa Harmonize Hujanikomoa, single fulani hivi ambayo kwa Watanzania inaonekana mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wameappreciate kile ambacho Harmonize amekitengeneza. Sasa natamani nisikie kutoka kwako sasa mwana has_billion, kwa upande wako wewe, hiki ambacho Harmonize amekitengeneza wewe umekionaje? Yani wewe umeona amefanya kitu kizuri ama ameharibu? Kuna watu wanakuambia kwamba Harmonize ameboronga, Harmonize amepaniki mara baada ya nyimbo zake kutofanya vizuri ama kutoenda sana na kuweza kusikika kwa kiwango ama kwa kasi kubwa zaidi. So wengi wanakuambia kwamba Harmonize ameboronga, lakini kwa namna ambavyo mmesikia wenyewe kwenye comment za Harmonize, watu wengi wanakuambia kwamba Harmonize amefanya vizuri mpaka anaboa. Sasa kwako wewe mwana has_billion, niambie, Harmonize ameboronga ama Harmonize amefanya vizuri to the best of what he used to do?
Niambie kwa upande wako kwa njia ya comment and has been, nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Emote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,